Akizungumza na vyombo vya habari mapema hii leo asubuhi, Waziri Profesa Mkenda anasema michakato ya awali kwa ajili ya kukusanya maoni juu ya rasimu hiyo pamoja na kujifunza kutoka maeneo mengine tayari imekamilika na sasa inaletwa hadharani kwa wadau kwa ajili ya kutoa maoni zaidi.
Rasimu ya Sera ya Elimu na Mafunzo ya 2014 toleo la 2023 imekamilika. Kadhalika, rasimu ya mitaala mipya ya elimu ya msingi, sekondari na vyuo vya ualimu ambayo inakidhi maelekezo ya rais wetu nayo imekamilika. Sasa serikali imeamua kutoa rasimu hizi hadharani ili kupata maoni ya mwisho, na tungependa kuyapokea maoni hayo yawe yameshapokelewa ifikapo tarehe 31 mwezi Mei 2023. Itakuwa ndio mwisho wa kupokea maoni.
Waziri Mkenda anatoa wito kwa wadau kujitokeza kwa wingi kutoa maoni yao, na tayari wizara imeandaa kongamano maalum la kujadili rasimu hizo ambapo pia itapelekwa kwa wabunge kwa ajili ya kupata maoni yao zaidi.
Kesho tarehe 10 mwezi wa 5 2023 tutakuwa na semina kwa wabunge wote kuwapitisha kwenye rasimu hizi za mapitio ya sera na mitaala mipya. Lakini kuanzia tarehe 12 mwezi wa 5 2023 mpaka tarehe 14 mwezi wa 5 2023 tutakuwa na kongamano kubwa la kitaifa la kujadili rasimu hizi.
Rasimu hiyo inapatikana katika tovuti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini pia katika tovuti ya Idara ya Habari Maelezo na Taasisi ya Elimu Tanzania. George Mbara, Azam News, Dodoma.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.